Turejelee mada yetu ya hii leo kuhusiana na sekta ya afya. Kuna mmoja hapa anasema kuna wale watu ambao wanajaribu ku divert attention to non-issues. The debate should be how they can improve services in public hospitals. They must admit they have failed the citizen. They force Kenyans to seek services in private hospitals for their incompetence.
Department gani? Department gani?
Huyu ni Kahiro kutoka Kiambu.
Yaani internship ya nini? So anataka nini?
Mwingine anasema madaktari wawe na utu ndio wananchi wa kawaida wasaidike.
Anataka kwa newsroom, anataka kwa nini? Newsroom.
Leo my neighbor amepelekwa hospitali moja ambayo sitaitaja na wamekataa kumwadmit mama unless awe na 400,000.
Sawa, acha tumalize tuongee. Sawa.
Mwingine hapa anasema the government should learn from Namibia where treatment is streamlined including pharmacies, kunradhi. Naam, awali tulikuwa tunazungumzia swala la bima na jinsi ambavyo serikali inaweza kujaribu kudhibiti gharama ya matibabu. Daktari Matolo, kuna swali nilikuwa nimekuuliza awali wakati tukiwa mapumzikoni kuwa mbali na serikali kuwepo na mwongozo wa ada za madaktari, pia bima zikiwa na mwongozo wa gharama ya matibabu katika zile components ulikuwa unataja, itashukisha gharama ya matibabu kwa mwananchi wa kawaida?
Ndio itashukisha, lakini ile kitu ni muhimu tujue ni kwamba lazima ile kiwango chenye bima italipa inagharamia ile cost yenye hospitali imekuwa nayo kugharamia hiyo matibabu, kwa sababu pia hakuna haja ya ulipe bei iko chini zaidi na upate hospitali haiwezi kuendelea kupeana yale matibabu. Kwa hivyo components zote zikiangaliwa kuanzia madawa itasaidia na itasaidia mwananchi. Kwanza itasaidia bima bei yake iweze kushuka chini na itasaidia pia kuongezea wale watu wako na bima. Inasemekana Kenya wale watu wako na bima ya kibinafsi ni kati ya 1,200,000 na 1,500,000. Hao ni watu wachache sana. Ni kama 2% ama 3%. Na wale wako na ile bima ya NHIF ni kama wanasema ni kama milioni 8. Lakini unajua ni au wenye wanalipa pia hawalipi kila mwezi. So mtu akikataa kulipa mwezi mmoja anakuwa yeye si hayuko kwa hiyo bima tena. Na ni vizuri tukiendelea kuhamasisha umma. Ukiangalia ile kiwango ya pesa yenye inatumika katika sekta ya afya kwa nchi, kuna asilimia kama 32 inakuwa ni watu wanalipa kutoka kwa mifuko yao, out of pocket. Na hiyo inamaanisha kuna watu wengi sana wakihitaji kupata matibabu hawatapata kwa sababu wanaangalia mfuko uko na pesa ngapi kwa hiyo wakati. Watu wanafaa wajipange wawe na bima ndio wakihitaji ile matibabu wanaweza kuipata. Na ni vizuri pia serikali pia inaangalia vile wataweza kusaidia watu kugharamia matibabu yao kwa hii inaitwa universal health coverage. Na itaendelea kusaidia, itasaidia watu na pia wale wanahitaji kupata matibabu kwa hospitali za kibinafsi.
Naam, Daktari Ochanji, je, matibabu yakiimarishwa katika hospitali za umma, hii ada ya matibabu katika hospitali za kibinafsi itashuka?
Naam. Mjadala hatutakuwa nayo upande wa hospitali za kibinafsi kwa sababu Wakenya ni watu wa hekima. Haiwezekani unaweza toka kwako uende kwa hospitali ya kibinafsi mahali utatozwa pesa zaidi, na wache ile hospitali yenye iko karibu na wewe, utaenda pale kwa bei nafuu, utashughulikiwa na urudi nyumbani kwako. Haiwezekani. Mojawapo ya the reason kwa nini wanaenda huko ni kwa sababu sina mahali pengine pa kwenda. Kwa hivyo nitauza shamba langu, nitauza ng'ombe, nitafanya harambee ili mradi kwamba niweze kuafford kuona Dr. Matolo akiwa na kliniki yake. Haifai kuwe hivyo. Inafaa kuwe dispensary pale natoka iko na zile huduma nahitaji. Kama haiwezekani, wanipatie referral nipande niendelee mpaka nifike pale Kenyatta ama Moi Referral Teaching Referral Hospital. Hiyo njia ikifanyika, hatutakuwa na huu mjadala wa upande wa umma, kwa sababu Upande wa kibinafsi, kwa sababu ukiangalia jamii yoyote kutakuwa na upande wa umma na upande wa kibinafsi. Hawezi maliza. Lakini upande wa kibinafsi ni kwa hiari, unaweza lipa, kwa hivyo enda. Lakini ni kwa asilimia chache mno. Wale wengi watapata huduma kwa upande wa umma. Hilo ndio msimamo wetu kama madaktari, kwa sababu wengi wa Wakenya hawezi umudu na hawezi afford zile zenye zinatoshwa kwa upande wa kibinafsi.
Na itakuwa hatuhujumu haki za hao madaktari wa kibinafsi tukisema kuwa washukishe ada zao.
Amna, wajua, labda umenikumbusha swala muhimu, ni kwa nini madaktari wanaenda upande wa private kufanya kazi huko. Cha msingi ni kwamba ukienda pale upande wa umma, malipo ni duni. Hali ya kufanya kazi imerudi chini. Hawezi pata transfer, hawezi pewa promotion, umekaa hapo kwa kiwango chako kwa miaka zaidi ya 10. Sasa unaona labda wacha nijaribu bahati yangu kwa upande wa kibinafsi. Lakini kama the conditions zitakuwa zimepandishwa, hata sisi tutakuwa na morale, ile motisha ya kufanya kazi pale. Labda utauliza mwenzangu hapa, sasa hii anafanya kazi kwa sekta ya kibinafsi, ni kwa nini aliacha huko mahali alikuwa anafanya? Labda ni kwa sababu la swala hizi.
Labda daktari utuambie, unaweza kujibu hilo swali.
Kwa hivyo tukiangalia swala nzima na tupandishe hali ya huduma kwa upande wa umma, hatakuwa na shida yoyote. Wale wachache wanataka kwenda upande wa kibinafsi wataenda huko kwa hiari yao, ambapo utajiuliza naweza afford ama siwezi. No.
Kagwire, swali hilo hilo, iwapo sekta ya afya upande wa umma itaimarishwa, hizi ada za matibabu kwa kliniki za kibinafsi itashuka automatically yani, ama itakuwa tu tunabahatisha kwa labda ikiwa hivi huku kwengine kunaweza kuwa hivi?
Wala sikubahatisha, mimi niko na uhakika ya kwamba huduma za afya zikiimarishwa upande wa umma, Wakenya wengi watanufaika. Na tunavyoketi hapa tukumbuke ya kwamba nguzo za serikali ya sasa, nguzo moja ni huduma za afya kwa Wakenya, na uimarishaji wa haki hii ama huduma za afya itakuwa ni kitu cha maana sana, na pia itaweza kutimiza zile ahadi serikali iliyopeana kwa Wakenya, sababu ni nguzo moja ambayo tunayofuatilia kwa sasa. Tuseme ya kwamba uimarishaji wa huduma za afya kwa umma itabidi hospitali za kaunti pia ziimarike, iwe hali ya laboratory ama mashine za vipimo mbalimbali zipo na zinakuwa na maintenance na ziko na fundi ambao waliosomea hiyo kazi. Tena uwepo wa madawa na hata idadi ya wauguzi, idadi ya technicians ama hao fundi mbalimbali, zote hizo ziwe zimeimarika na tutaona ya kwamba Wakenya wengi watanufaika.
Naam,
Nataka kuunga daktari huyu mwenzangu mkono niseme ya kwamba ni juu yetu kuhamasisha Wakenya wengi kukata bima, hata ikiwa ni hiyo bima ya taifa ya hospitali NHIF, kila mtu awe nayo, sababu afadhali uwe umekata bima na usigonjeke
kuliko ukose kabisa.
badala ya kujipata umegonjeka na huna bima.
Naam, tutaweza kuzidi kuzungumzia swala hilo. Mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza, je, ni nani anapaswa kutoa mwongozo wa malipo ya madaktari? Ni KMPDB, yani ile bodi inayosimamia madaktari humu nchini, au ni serikali? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa Twitter ukitumia hashtag Sema na Citizen. Napumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunamalizia malizia tu mada yetu ya hii leo, na Rashid Abdalla atakuwa na kueleza tu yaliyomo kwenye taarifa zetu kuu za Sema na Citizen.